Na hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza, na mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town, ambaye nakuletea haya matangazo, na moja kwa moja ni kuweze kukuunganisha na wananchi ambao wako na mitazamo mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za pembe za dunia, na tunaanza moja kwa moja na ndugu yetu huyu hapa, kisha wengine pia watafuata kutoka Baraka1 TV.
Bonjour kaka Rajabu. Pole sana na taarifa yako ya habari, bado tungali tunakufuatilia na tutakuacha. Mimi niko nasikia hii matangazo yanapita hapa kusaba M23, ndio nataka papasule hii njia. Bo, ya kusema ni kusema kwamba makubwa yetu ya wazalendo, Mzee Amuri, Bamakanaki, Bafoka Maiki na bale bote bengine bo nabo banaikala. Ile siku kama ilikuwa lekombie hivi, nilisikia bwana moya anatuma audio huko kwako, bo nabo bo ni bazalendo. Bazalendo nabo mkusimama simama tu mkulindaka paka cessez-le-feu. Cessez-le-feu bo inabahusu nini? Cessez-le-feu haibahusu kitu. Bo balipaswa tu kupikana muda wote. Basi wewe bana baikalia ikalia kimya, bakianza kubachilia bachilia vile, bo batatafuta tu mbinu yoyote kumusho batabatosha Uvira. Hata kama bako mkusema bakuye tufanyeje, bo nabo ni wanaume, nisame kusema vile. Bo nabo pale huku kwetu Uvira wanapaswa kuwa na bantu ambao beko mkuongea nabo juu ya kuwa wapatie nguvu ya kuya kuvunja mwe mkuye tu hivi beko hivi. Ndio ile ndugu yangu, wale wazazi yetu wale abangelala, mzee Amuri abangelala, bo bangechachamaa tu nabo bapigane. Sisi tunaona kama filme ya banani ya bashine, eh? Benye banaanzaka kazi ya kwanza kupigana si wale wale baraia, kisha bakishaona serikali ikishaona gisi bale ba wazalendo kisi wanapigana vile, nabo ndio wanakuya kubaunga mkono. Sababu tukikalia tu hivi Uvira hii haina nabati. Njo ile kaka yangu, nakutakia asubuhi njema na kazi njema.
Jambo jambo, mheshimiwa journalist, jambo sana asubuhi ya leo baba. Baraka1 TV, uko bien mzee wangu, nalamuka. Eh bwana, tunashukuru kukupata kwa hii asubuhi ya leo na matangazo ambayo natupatia ya asubuhi ni nzuri sana. Niliwahi kukuambia kwanza, nasikia nasema mambo ya Kaziba, wale waasi wanapita njia ya Kaziba. Sijui kama utakumbuka, niliwahi kukuambia kama Kaziba kuna kwaka njia ya kupanda Minembwe, panda kule kwa Waturaneho Kaziba. Niliwahi kukuonesha ile, kukwambia wazalendo wachunge kabisa ile njia, kwa sababu ndio njia na ndio ya kushukia Uvira, kushukia Kamanyola, kushukia Ruvungi, kushukia mpaka Uvira. Kule kuna njia kule, lakini nafurahi kusikia naisema leo. Kule mzalendo anasema gisi batume ba jeshi antuka batume ba jeshi mingi sana mwele milima ya Minembwe ya Uvira. Sawa sawa. Na jambo lingine pendekezo nitaongea ni hili. Sisi wa raia ya Kongo tumeshaanza vunjika moyo kabisa, moyo na wazalendo wetu na mkubwa wetu wa wazalendo ye William Yakutumba Makanaki wale wote biko napuzia mambo. Nilikuuliza juzi, biko nabo msesele fe banaza tumika msesele fe biko pamoja na government. Mbona mnatuambia wazalendo habana sesele fe eh? Kadiri ya kubakia kimya, kadiri ya adui iko najipanga usiku na mchana, Kadiri iko na infiltre batu mu Uvira, ata infiltre batu, mtashangaa ile Uvira kule kote kumekamatika. Mtakuwa shangaa wakisha kuwa mingi, mtashindwa gisi ya kuba puse. Ha? Kwa nini wapigane wewe Uvira? Kwa nini wawezi kumbana nao barécupérer ngambo za Kamanyola, barécupérer Kamanyola haraka iwezekanavyo, barécupérer nao Kamanyola. Kwa biko msesele fe bale biko doa, baache biko doa vile vinawaona venye biko doa ni government. Eh? Unafikiria kwamba government itawapatia msaada na habiko mapambano? Tu mapambano, wakishaona mapambano ndio rais atafunguka macho. Unaona wenyewe wanazunguka rais.
Oh, Bwana Rajabu Kabonga, bile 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 bwana. Nilipenda kusema hivi ndugu yangu. Nilisema ile siku Mheshimiwa Rais a renforcer drone, a renforcer ma missile, meme ndege za kivita. Sababu ile missile toka tunaitumia hayo na maordinateur, tunatumia na drone, meme satellite, puisque ni nchi tajiri, ni nchi kubwa, uwezo wote tunao. Meme tunatumikisha hata satellite, tuko tunaona kwenye point ya adui yeko, tuna manipule ile bomu inashuka pale kwa kutupunguzia mizunguko, kupanda, kushuka, kuchoka mingi. Alafu habari ya kumilima nasikia kama beko napenda batobolele ngambu ya Kaziba, maeliko pamoja na ile masokoi na drone yonjo itumike sana kupita batu, piske mabomu itafutiwe za mingi, madrone itafutiwe za mingi, na zile misile. Misile kwanza ingelikuwa mie hiyo operation bananipasha kanisha piga ingine za mule mu Rwanda, ile mambo ya Umoja Mataifa na nini singefuata bile. Alafu ombi yangu zaidi nilisema ile siku wa Marekani ni wanafiki, hawa Marekani ni wanafiki, batume batu bengine bende Urusi, bende batutafutie masira za kisasa. Tuko tunaongea nabo, lakini na sisi tukue wanafiki kwao, na sisi tunatuma watu wengine, silaha zinapita, kazi itapitia kwa Traore, gisi nilisema kazi itapitia kwa Burundi, zinaingia mara moja, tunasafisha ile uchafu. Ni hiyo tu nilipenda tusalimiane kwanza leo, juu siku mbili hatuonani, na mchango wangu na mimi nitauchangia.
Bwana Rajabu, habari za leo ndugu yangu, uko salama? Ya, tunaendelea kukufuata kabisa, ila ndugu yangu, bila kukawia, nilikuwa naomba tu niulize swali ndugu yangu. Mimi sioni vraiment mahali kwenye ugumu iko ya kuweza kama ni vita iwe tu vita mara moja kabisa, vraiment iwe tu kama ni vita iwe tu ni vita mara moja tu. Koma vraiment kabisa, hii Rwanda inaweza kuwa natuchezea akili hivyo. Sioni vraiment venye hii nchi mbili Rwanda, Uganda inaweza kuwa natuchezea akili hivyo vraiment. Mimi sioni kabisa itatuchezea akili mpaka lini eh? Rwanda, Uganda itatuchezea akili mpaka lini? Itaendelea kutuchezea hivi kama vile watoto wadogo hivi, wanatuona kama vile wajinga, wanatuona kama vile watu wenye hatufai. Ugumu gani kwanza yenyewe iko hapo yenyewe Kongo inaweza shindwa kabisa kupiga Rwanda kainchi kadogo kamoja hivi kainchi kamoja hivi kako tu kama vile ka village kamoja hivi kamoja hivi ka Kongo. Sasa tutabakia tu tuko tunalialia eti kudevoile devoile tu kuongeongea tu Rwanda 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 M23 M23 Rwanda wanafanya hivi, wako wanafanya hivi, mipango yao wewe kutosha hawa watu walete huku. Tunangoja nini? Aka inchi ni kukaenea tu ndani, solution yake ni kukirako tu kama vile watu wenye hatuna nguvu, watu wenye hatuna hata vifaa moja vyenye kabisa vinaweza pigana na Rwanda. Rwanda ni nchi gani yenye inaweza tushinda mpaka saa hii? Ma dialogue dialogue dialogue, doa doa, sijue nini. Hii mambo kabisa inaanza uzi, inaanza sumbua mu masikio. Nchi kubwa iko na lialia tu, ni kulialia tu, tutadevoile mpaka lini? Rwanda ilishajionyesha wazi kuwa wao ndio wako na miliki Kongo, ni wao ndio wako nasumbua Kongo. Kipindi yenye Rwanda Uganda wako nasema Kongo haiwezi pata amani kama hizi wao wako. Sasa ni nini ambayo iko ngumu pale? Ni nini tena waongee tuweze kuusikia? Kitu gani tena ambacho tuone tuweze kuamini kuwa wako nasumbua Kongo? Watatusumbua mpaka lini?
Si gouvernement tu iweze kuamua tu mara moja kama ni vita ni vita. Na wazalendo sio waamue tu mara moja kama ni Bukavu ni kuivamia basi.
Rajabu, ingine ndio hiyo. Unajua Mungu atabaki kuitwa Mungu na kuna siku atabadilika. Nakumbuka ile kapetina kwaka nakwambia kale ka 14 kalitoka Kalemie kakitafuta Tshiwewe kwenda kukanya FARDC. Hebu imagine, Mungu ni mwema, akakapeleka mpaka kwa Tshiwewe. Tshiwewe akakapatia nafasi akaita ba military wote. Angalia vile Mungu anafanya vitu, anafanya mambo mazuri. Kumbe yule mtu alikuwa anakanya na Tshiwewe, naye ndio shefu ya arme, na huko anakanya watu, oh, no, kumbe yeye ndio mbaya zaidi. Ndugu yangu, tumwogope Mungu, si Wakongomani, eh? Mungu ametumana katoto kale ka 14, ingia tafuta kale ka katoto utakapata vile ka Tshiwewe akikapatia nafasi kakiongea kakikanya wa FARDC. Kwanza wacha nikwambie kitu naniumaga mimi kama Kongomani. Wale wapeti walikuja pale Goma kutoka wengine Kinshasa, wapi wapi. Nikaona kwa YouTube vile wapeti yetu wako bien arme. Ah, nikikumbuka tena kuna vyangu iko pale Bukavu, akanitumia audio ni moja vile moja kwa pale karibu na aeroport vile wapeti wanafanya bulo. Hebu imagine hiyo kitu Rajabu. Batoto wanakufia, wanakubali kukufia nchi yao. Alafu wacha ukuje, alafu ukuje kwa ba general wakuja aki Mungu hawezi kubali. Rajabu inaniumaka sana. Walikuja kwa Goma inaniumaka sana. Hata watu ya Goma wanajua ile kazi wale wapeti wale wa FARDC walifanya wale waibu. Niko naona kwa Facebook, kwa YouTube inasema voilà. Merci. Na ambaye Mungu ni asante. Batoto wako pia. Paka wazee mmoja kwa pale anasema bana, hata kama mnasema lakini Tshisekedi kuna basoda. Eh? Basoda tuko nabo Rajabu. Lakini bashefu ndo hatuna. Eh? Bapeti wamekubali kufia nchi. Lakini wapi wa general? Wa general wote vayu. Bakatuzishia nchi. Hivyo angalia hiyo kitu. Hiyo kitu inanibaka sana. Mimi nasemaga Mungu asiwaagize hata generali moja wa Kongo. Ule wote wale wa mixaji wa brasaji. Wametumalizia nchi wametuia watu ile mbaya sana. Angalia kama Bugoma ile kama tio Kimandazi. BKV hivyo. Angola Msenza alikuwa pale kwenu. Franka Tuziri amekuja amekwepa nazo. Hebu niambie hiyo kitu kweli. Wewe ndio Kongole de pere de mere. Unafikiri utapata shefu gani utapewa na Wanyarwanda ama ni Karuo? Hii Mnyarwanda kupe shefu. Ucheza na Mnyarwanda, ucheze au hujui Mtusi. Mtusi anajulikana brother. Si mchezo. Mimi najua hao. Tumelelewa, tumekaa nao pale kama wakati ya Mobutu. Tunawajua tuzidi angalia kile zote tumeletewa leo. Bote ni bashefu. Sisi tukage bavaya. Hakuna Kongomani vayo. Mungu hawezi kubali kila Mnyarwanda, kila binadamu kuna kwao. Mimi kwetu ni Kongo, hata kama niko East Africa. Kwetu ni Kongo, mimi ni Kongole. Naye hata kama yuko wapi ajue ni Mnyarwanda. Si kujipandikiza Kikongomani, siku inakuja. Hiyo sheferi mnasemaga ni nini, utakuja kutuambia ulizaliwa wapi. Hata wale warefugee wanasema wanakuja, wataojiwa. Siku tuletea Banyarwanda pale kutoka Uganda, hakuna. Mtu ajui kwao. Hai, eti yeye Kongomani. Hakuna hiyo. Hiyo kilibetisa tutakubali. Watabaki Rwanda. Hatutakubali. Asante sana ndugu yangu. Naomba kuwakilisha. Tupende Kongo itakuwa bia. Mimi na imani Kongo inaenda kuwa mzuri. Tusidanganye, hakuna nchi mbaya kama Uganda. Uganda mka 86 Rajabu ilikuwa sio nchi. Lakini leo ndio le premier kwa security. Kwani si Kongo sisi tunapiganaga? Sisi nabiaka watu huko ni vita ya kwetu ni Mungu na shetani. Kwa sababu Mnyarwanda si Mkongomani. Anataka kivu ya lazima. Atumie wale wa olafi ya pesa. Kipatiwa family Kaseki mimi naona amefika. Hajui ni kaburi umechukua. Asante sana ndugu yangu, naomba kuwakilisha. Kuraje baba. Fanya bidii. Malipo ni Mungu atakulipa Rajabu. Binadamu alipagi mtu. Asante sana, naomba kuwakilisha. Bye.
Naam, asante sana, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane asubuhi kwenye habari za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJ Pius. Share, subscribe, pia like Baraka1 TV.